Normalement, la population est déçue, puisqu'il y a souvent les gens qui sont capturés. Quand on les transfère à la justice, une semaine ou bien 2 semaines après, ils reviennent encore. Alors, ils sont fatigués. Et si l'État ne fait pas attention, cette situation va continuer à dégénérer dans toute la chefferie de Bashali. Or, ce n'est pas vraiment recommandé. Ce qui est là, il faut que la justice soit revue pour que les malfaiteurs soient punis selon leurs actes.
Mara ni watu wenye bakidnappeurs bashabafunga marejima, bashabafunga maze bashafunga mara tatu mara ine, na gouvernement iko na baacha njo population jirendre justice hayo peke. Tena haiko wakazi wa Mweso, ni wenye wanalamia mu Mweso, mtu atokea kwa Mabwidi. Population ishatomboka juu batakuwa nafunga bakidnappeurs, wanawafikisha kuleta tena bafungula njo habana pa plaignant na kitu population ndio baplaignant, ndio population isinye mama hivi wakamate kabaua. Gouvernement yetu vraiment nayo kama itachoka ituambie, tunapata kwa funga bandit kisha anarudia anajiona sasa ndio pomba anaanza fanya ya mbaya tena mwingine.
Wa viongozi wa masomo wanaanza kuomba dola 10 kwa kila mwanafunzi na hawezi kufanya mtihani bado kama hajalipa hizo dola 10. Ni habari ambayo tumesikia, sababu wazazi wamoja wamekuja kulalamika kwa upande wetu, na habari ambazo tulikuwa tunajua kwamba walikuwa wamewaomba dola 50 ili wafanye mtihani wa kiserikali, na sasa hizi pesa tujue kama zinatoka mahali gani. Kama mtu halete dola 10 hawata kufanya ile mtihani. Na wakati wanafunzi wanauliza, wainspekta wanasema kwamba wana hiyo ndio ration ya kwao. Ambao tunapendekeza ni kwamba wakuu viongozi ambao wanajua haya mambo, si tu wale ambao wanahusika na shule, inabidi wafuatilie vizuri, sababu haya mambo yanaleta serikali yetu haya. Mtu ambaye ametuma katika mission na serikali na nyuma ya pale tena anaanza kusumbua wanafunzi, hayo mambo vraiment hatuyafurahie, na tunasema kwamba inabidi wafuate kisheria, kama ni préfet wa masomo, kama ni inspecteur, wale wote ambao wamefanya yale mambo kinyume ya yale ambao serikali ilipanga, inabidi serikali iwafuate. Jambo hilo ni kweli, habari zile tulisikia kwamba kuna wezi ambao walikamatwa na kisha wakaaji wakakuwa wamewakamata na kuwaua na kuwachoma. Na hilo jambo ni kweli kiserikali haliruhusiwe, lakini ni sababu walikuwa wamechoka. Wanaweza kukamata mwizi ama muuaji, wakati wanampeleka kwa serikali hawezi kufanya kule hata miezi 2 na kisha anarudia. Sasa sababu wamechoka na wamefika kiasi cha kufanya vile, na ile ambayo tunaweza kuwaambia wakuu viongozi ambao wanahusika na sheria na usalama wasiendelee kufanya kile kitu cha kufanya vile, sababu inaweza kuendelea na kuendelea na watu watafika kiasi cha kuanza kuuana na sheria itakuwa imekosa nafasi.
Huku Bwendero vraiment tulishachoka, tulishatatiziwa na mtu mmoja anaitwa Mapenzi Bulere. Tumemaliza mwezi ndani ya pori, maana tushateseka, tushakosa turudi namna gani katika muji. Yote anafika huku yeye ni kukuya gombanisha tu na basoda wengine wenyewe wako mwa hii maaksi. Sasa si population tunateseka, tushakosa tufanye nini? Ndio vile population ishakosa kama tutatoka mapori namna gani. Watoto banateseka sana kabisa, maana tushakosa tujifanye namna gani. Na ingine ka poste de santé tena baliiba madawa ndani ya poste de santé na watu ambao hatujui juu ya kuikala mapori tu, ile yote inatutatiza vraiment. Madawa ziliibwa siku ya sita. Hapa tunaomba msaada kwa wakubwa wa nchi watusaidie ili na sisi, kwa sababu magonjwa kwanza inakuja mingi ya kolera, na hivi tunakosa kama namna gani tunaweza kuwa tumepata tena madawa, ijapokuwa na njia zote zinafungwa.